Hiki unavyosikiaga furaha, kilele cha juu cha furaha, sio juu juu ya flyover hizi za juu kabisa, kilele cha juu cha furaha ni leo kwa wananchi. Hii ndo Yanga Afrika ambayo mwaka 1961 tulipata uhuru kupitia nguvu ya wananchi. Leo Magogoni pale mama akakaa pale pale akasema nahitaji mniletee heshima ndani ya nchi yangu na ahidi milioni 5 kwa kila goli. Wale wale waliosaliti kuleta uhuru, wale wale wameendelea kuleta usaliti, kuleta aibu. Lakini sisi wananchi, GSM, LC, Yanga ikasema sisi ni nani? Kama tulileta ubingwa, kama tulileta uhuru nchi, kwa nini tusiendelee kuiheshimisha nchi hii? Leo matatu milioni 15, milioni 15 ndio mechi ya kwanza. Zitakuja mechi nyingine mbili hapa kwa Lupaso. Tutaondoka na kitita ambacho mama atasema nilikosea nini? Sio wale ambao wanakuja kutia aibu taifa letu, lakini kuna wanajeshi wa kweli ambao ni wananchi. Umeona Msonda?
Unaona?
Waendelee kuongea mikimbio ndio hii hapa. Hiyo ndio Yanga.
Fiston Mayele.
Huyo ndo Mayele. Jana hata Sports mambo anayofanya hapa yote mnacharuka. Huyo ndo Mayele, hiyo ndo Yanga. Yanga utamkaba nani? Utamkaba nani Yanga? Utamkaba nani umwache nani? Yanga hiki ndo kilele cha juu cha furaha. Hii ndo furaha ambayo inazidi message ya bibi nishukie wapi? Furaha ya leo. Yaani wametuonea sana, wametuonea sana 3,000 tumeonewa mno. Kiwango cha juu kabisa kabisa. Hii ndo Yanga Afrika.
Sawa, mwisho wa siku ushindi huu unadhani unawahakikishia kwamba huenda Yanga ikafika robo finali msimu huu?
Hilo halina ubishi. Kwa sababu kwenda kufika robo finali sio miujiza, sio miujiza. Maandalizi, mpira unavyochezwa uwanjani unaona. Wote walokuja pala waondoke na pointi 3. Hapa hakuna atakayeondoka na pointi 3. Atakayejitahidi atapata angalau goli moja. Kwa hiyo itakuwa ni 3-1, 4-1, 6-1. Yaani hao wamejitahidi. Robo finali kwetu, robo finali kwetu. Yaani robo finali ni maji na samaki, haviachani hapa kwa Lupaso. Haondoki mtu hapa.
Shukrani.
Sasa.